Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kutumiwa na mwalimu wao mpya. Hapa tukienda kumuongelea kocha ambaye Yanga Sports Club wamemsajili wakimuita German Machine Sead Ramovic, ambapo kocha huyu tunaona tayari ameshaanza kazi ya kukiongoza kikosi cha Yanga Sports Club. Na ikumbukwe kocha huyu mechi zake tano za mwanzo ni mechi heavy kweli kweli ambazo atakwenda kuanza nazo, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club kocha huyu ataanza kuonekana akikinoa kikosi cha Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 30 mwezi wa 10 na unatarajiwa kuchezwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2024. Na Yanga wakimaliza mchezo huo tarehe 30 mwezi wa 11 watakuwa wakicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, na wakimaliza mchezo huo Yanga Sports Club tarehe 6 mwezi wa 12 watakuwa wakicheza mchezo wao wa raundi ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger ya pale nchini Algeria, mchezo ambao utachezwa nchini Algeria. Kwa hiyo tunaona mechi tatu za kwanza za kocha anaofahamika kwa jina la Sead Ramovic ni mechi heavy kweli kweli. Sasa watu wengi wanatamani kuona, je, kocha huyu atakwenda kutumia mfumo gani kukiongoza kikosi cha Yanga Sports Club? Je, kocha huyu mbinu zake zikoje? Sasa fahamu kocha Sead Ramos ni muumini wa kushambulia kwa counter attack, bila kusahau kocha huyu anapenda soka la kupossess. Kwa hiyo anaanza kumvuta mpinzani kisha baadaye pale anashambulia kwa kutumia mawinga wa pembeni ambao wana kasi. Lakini kwa kikosi Yanga kwa sasa kilichopo hakina wale mawinga pase, yani mawinga ambao wanatumika. Kwa hiyo kocha amebadilika na atachezesha viungo wengi kwa sababu anaamini katika kumiliki mpira. Kwa hiyo lazima kikosi chake kiwe na viungo wengi. Sasa kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, kutokana na kocha huyu jinsi ambavyo anacheza mpira, basi wameweza kutoa kikosi cha kwanza ambacho kitaweza kutumiwa na kocha huyu alofahamika kwa jina la Sead Ramovic, kama wachezaji wote watakuwa wapo fiti katika ubora wao. Kwa upande wa mfumo ambao utakwenda kutumika ni 4-3-3. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, huku namba 2 Yao Attohoula Kouassi, beki namba 3 Shadrack Isaka Boka, center back namba 4 ni Ibrahim Abdullah Bacca, eneo la center back namba 5 Dickson Job BBD Big Brain Defender. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Khalid Aucho the Tank. Eneo la winga namba 7 kutakuwa na mchezaji Stephane Aziz Ki, huku kiungo namba 8 ni Pacome Zouzoua. Eneo la mshambuliaji namba 9 ni Prince Dube. Eneo la kiungo namba 10 Clatous Chama, 11 ni Max Nzengeli Mpia. Ukikiangalia kikosi hiki kiuchambuzi ama kiundani zaidi, kitakuwa na mabeki wanne kama inavyoonekana katika video yetu, lakini mbele ya mabeki wanne kutakuwa na mlinzi mmoja, kiungo wa ulinzi ambaye ni Aucho. Sasa hapa mbele ya Aucho kutakuwa na namba 10 wawili, yani atatumika Pacome Zouzoua kutengeneza nafasi na Clatous Chama. Tunashuhudia hata Manchester City mara kwa mara amekuwa akianzishwa Kevin De Bruyne, sometimes unamkuta hadi mchezaji David Silva, unamkuta Bernardo Silva naye ndani ya uwanja. Kwa hiyo tunaona ni mfumo ambao kocha huyu anautumia wa kisasa, unakuwa na kiungo mmoja wa ulinzi alafu unakuwa na viungo wawili washambuliaji wa juu ambao kazi yao ni kutengeneza nafasi, yani una dominate mpinzani, unamiliki kweli kweli. Lakini mbele ya viungo watatu kutakuwa na washambuliaji watatu ambapo Aziz Ki tunajua ana uwezo wa kufunga sambamba na kutengeneza nafasi za magoli. Pia kutakuwa na Max Nzengeli mwenye uwezo wa kufunga sambamba na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hapa sasa itakayobakia kazi ni kwa Prince Dube kuweza kupasia nyavu, kwa sababu atakuwa na wapishi wengi ambao watakuwa wakimpikia msosi. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kula tu. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi kwa mujibu wa wachambuzi wengi wanaona kwamba kocha Sead Ramos atakwenda kukitumia dhidi ya wapinzani ambao atakwenda kukutana nao, lakini nategemea na game plan, kwa sababu unaweza kukutana na wapinzani wagumu, lazima atahitaji kuwa na viungo ambao wote pase ni wazuiaji, ama atakuwa na viungo wawili wa ulinzi afu awe na kiungo mmoja wa ushambuliaji. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa wachambuzi wengi na wachezaji waliopo Yanga, hiki ndicho ambacho kinatarajiwa kuwa kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Nini maoni, ni mtazamo kwa kikosi hiki? Je, kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikifanya vizuri kwa asilimia ngapi?